Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kupatia nafasi nyingine tena ya asubuhi ya leo. Ni furaha yangu na ni matumaini yangu kuona kila mmoja anapoendelea kujiongea kwa Bwana na kuendelea kupokea mibaraka asubuhi ya leo. Nami nikutie moyo na nikualike, nikukaribishe katika kipindi hiki cha maombi cha Anza na Bwana kwa ajili ya kuanza pamoja na Mungu wetu wa mbinguni. Na tafakari yetu inatoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 13. Wafalme wa Pili sura ya 13 tanzia fungu la 14. Wafalme wa Pili sura ya 13 tutaanzia lile fungu la 14. Hapa ndipo tafakari yetu ya asubuhi ya leo ilipo. Anasema hivi: basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomuua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akatelemka amtazame, akamlilia mbele yake, akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatoa uta na mishale. Twaa uta na mishale. Mfalme Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa anaumwa, alikuwa ni mgonjwa. Wakati alipokuwa anaumwa, yupo kitandani, mfalme wa Israeli Yehoashi akaenda amtazame Elisha. Alipokwenda kumtazama Elisha, akamlilia mbele za Bwana, naye akamsihi, baba yangu, baba yangu. Akamkumbusha gari la Israeli la wapanda farasi. Anamkumbusha tukio lililopita, anamkumbusha jambo kubwa ambalo katika maisha yake lilikuwa kama historia, hawezi kusahau katika maisha yake. Anakumbushwa rafiki yake aliyekuwa Eliya, aliyekuwa ni rafiki wa karibu. Anakumbushwa uchungu aliyekuwa anatembea naye katika maisha yake ya kila siku. Elisha alipokumbushwa maneno hayo na yupo kitandani, ni mgonjwa, mfalme anamwita Baba wa mbinguni, anamwita Baba. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale, twaa uta na mishale. Naye akatoa uta na mishale, mfalme huyo naye akafanya hivyo. Fungu la 16 akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta, weka mikono yako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mikono yake juu ya mikono ya mfalme, akaweka mikono yake juu ya mfalme. Wakati mfalme amechukua mishale na uta na baada ya kufanya hivyo, mfalme Elisha mikono yake akaiweka juu ya mikono ya mfalme Yehoashi. Akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, Elisha akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Mfalme Elisha alipoambiwa piga, naye akapiga. Bwana asifiwe sana. Akapiga. Alipopiga mfalme Elisha, kwa sababu alikuwa ameweka mikono yake juu ya mfalme, na mfalme alipoambiwa apige, naye akapiga, akapiga, akapiga. Sikiliza fungu la 18, akasema itoe mishale. Huyo ni Elisha anamwambia mfalme, itoe mishale. Akaitoa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akaipiga chini mara tatu, akaacha, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia Elisha, akamkasirikia mfalme, akamgeukia, akamkasirikia. Kwa nini? Kwa nini? Akasema, Ingali kupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Elisha alitamani mfalme apige zaidi. Elisha alitamani mfalme atandike zaidi mishale. Elisha alitamani mfalme asikomee mara moja, mara mbili, mara tatu. Alitamani aendelee zaidi. Ndiyo maana Elisha alimkasirikia mfalme. Ndiyo maana Elisha alimbadilikia mfalme, alimkasirikia kwa sababu anajua jambo ambalo angepaswa kulifanya lilikuwa ni zaidi, halipaswi kuishia hapo. Ndiyo maana akakasirika. Elisha alipomkasirikia yule, baada ya hapo mfalme angepaswa kupiga zaidi. Paswa kupiga zaidi. Katika maisha yetu, uhalisia wa maisha yetu, tunapiga mara ngapi katika biashara? Tunapiga mara ngapi katika maombi? Tunapiga mara ngapi katika kusoma neno? Tunapiga mara ngapi katika matoleo kwa uaminifu? Tunapiga mara ngapi katika Bwana? Tunapiga mara ngapi katika familia zetu hapo, kwa baba, kwa mama, kwa watoto? Hapa Elisha anatamani tupige zaidi. Alikuwa anatamani mfalme apige zaidi, lakini mfalme akaishia mara tatu. Kwa siku unaomba mara ngapi? Kama ni mara moja, neno la Mungu linatuambia tupige zaidi, kwa sababu jambo naloliombea bado hujatokeza, bado sijatokeza. Mungu atamani tupige zaidi ili tutokeze. Bwana asifiwe sana. Tunapiga mara ngapi katika kuomba? Kama ni mara mbili, tupige zaidi. Kama ni mara tatu, tupige zaidi. Kama ni mara moja au mara sita, tuongeze bidii zaidi, tupige zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Katika biashara tunapiga mara ngapi? Tunaenda tunafanya bidii, yani tunapiga mara ngapi? Katika kusoma neno tunasoma mara ngapi kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi, kwa mwaka tunasoma mara ngapi? Tunapaswa kupiga zaidi, tusiishie mara tatu, maana mfalme angepaswa apige zaidi ili kushinda Shamu, na yeye alipiga mara tatu. Asubuhi ya leo watu wa Mungu, katika tafakari ya neno la Mungu, katika tafakari ya neno la Mungu tunakumbushwa kupiga zaidi, tunakumbushwa kwenda zaidi, tunakumbushwa twende zaidi mbali, tusiishie hapa tulipo. Kama una jambo fulani umekuwa ukiliomba katika familia yako, bado mambo hayakaa sawa, wewe pambana, wewe pambana, wewe pambana na maombi, mwite Bwana, Bwana atatokeza. Usikate tamaa, tusikate tamaa. Ni mazito gani? Ni magumu gani? Simama na Bwana. Ni mambo gani mazito? Wewe simama na Bwana, usikate tamaa. Saa itafika, huo mlima unaoupanda utafanya nini? Utashuka. Usikate tamaa. Ni karibu kilele, ni karibu kilele, tunashuka. Mungu wetu asubuhi ya leo anatukumbusha tupige zaidi, kama Elisha mtumishi wa Mungu alivyokuwa amewekea mikono juu ya mfalme Yehoashi, akamwambia piga, piga, piga. Mfalme Yehoashi akapiga mara tatu akaacha. Mungu naye ameweka mikono yake juu yetu katika maombi, akitamani tuombe zaidi, katika biashara akitamani tufanye zaidi, katika familia zetu akitamani tufanye zaidi, katika kusoma neno tusome zaidi, katika maombi pale nyumbani jioni na asubuhi, katika ibada tufanye zaidi. Mungu anatamani asubuhi ya leo mambo yetu haya twende kwa spidi, twende kwa nguvu, twende tupige zaidi, kwa sababu ushindi ni hakika. Asubuhi ya leo mpaka nikutie moyo, Mungu yupo, ni halisi, anajua, anafahamu, anasikia, anaona. Simama na yeye, mtazame siku zote, ng'ang'ana naye, yeye hatatuacha. Nakualika asubuhi ya leo, kama ni kusudi lako, unamwambia Bwana, asubuhi ya leo nina jambo, huenda sijapiga zaidi, nina jambo fulani katika maisha yangu, katika biashara, Katika maombi, iwe ni kusoma neno, iwe ni maombi ya Jumatano, kufungua maombi, kufungua Sabato Ijumaa, huenda sijafanya kwa uaminifu, sijapiga zaidi. Asubuhi ya leo nakubali, nakiri, namwambia Bwana nisaidie ili nipige zaidi. Mungu bado yuko tayari kutupokea ili tutende zaidi kuliko tuliokuwa tunafikiri jana na juzi. Nami ni kusudi lako, kama ni kusudi lako, kwa nini mahali uliposimame tunapokwenda kujikabidhi mikononi mwa Bwana asubuhi ya leo? Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka. Mchungaji Kashanga, miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliiondoa. Pata dakika 1.5 unikabidhi kwa Bwana. Baada ya hapo, Mchungaji Kashanga atatukabidhi mikononi mwa Bwana. Karibu kwa maombi.
Basi tuombe. Baba yetu mwema mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana katika asubuhi ya leo, siku nyingine tena ambayo umetupatia katika maisha yetu, siku ya kubarikiwa, siku ya kuinuliwa. Jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa ajili ya somo la asubuhi ambalo umemtumia mtumishi wako kwa namna ya pekee, ambalo limegusa mioyo yetu kwamba tunatakiwa tupige zaidi. Kama ni maombi tuende mbali zaidi. Kama tunaomba mara tatu tuombe mara tano mpaka mara sita hata zaidi. Kama ni chochote kile tunachokifanya tufanye zaidi. Baba, jina lako litukuzwe. Hapo ndipo tutabarikiwa, hapo ndipo mioyo yetu itainuliwa, hapo ndipo tutakuwa karibu zaidi na wewe. Asante sana Yesu kwa ujumbe huu wa pekee. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako katika siku hii ya nne, tukishukuru kwa makuu ambayo umetutendea mpaka tumefika siku ya leo katika makambi haya. Jina lako litukuzwe. Tunaamini kwamba utakuwa pamoja nasi katika siku ya leo. Watumishi wako watasimama tena kila mmoja na neno lako ambalo umempatia. Ninaomba upate kuwabariki. Endelea kuwatumia kuwa vyombo vyako kwa namna ya pekee, ili katika ujumbe huu ambao umewatuma kuleta tuweze kusikia na tusisikie tu, lakini twende kuishi, twende kufanya sawasawa na mapenzi yako. Baba, tunaomba kwa ajili ya wale ambao hawajafika hapa kuwa pamoja nao. Wengine wako majumbani, wengine wako njiani. Baba, walinde, watunze, walete hapa ili tukabarikiwe pamoja. Ile mibaraka uliyoandaa katika siku ya leo tuipate wote katika jina lako. Lakini pia tunaomba kwa ajili ya watumishi wako wanaosimama kila siku. Baba, wabariki, endelea kuwalinda na kuwatunza, wape afya njema ya kimwili na ya kiroho, ili wanaposimama wasimame na wewe ukiwaongoza. Baba, tujaze Roho yako Mtakatifu katika kipindi hiki, hasa kipindi hiki cha mwisho. Tunamhitaji Roho wako kwa namna ya pekee ili tuweze kuwa washindi.
Baba, dhambi zikome kuwa sehemu katika maisha yetu. Tunaomba tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi, maana tumeomba katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.